Yanga mbele,
Nyuma mwiko.
Yanga mbele,
Nyuma mwiko.
Yanga mbele.
Nyuma mwiko.
Asanteni sana. Mimi nitafanya short short. Siku ya leo ni siku ya furaha. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana hapa, na Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka na neema zake alizozishusha kutushushia sisi viumbe vyake.
Amin.
Mwenyezi Mungu katuwekea viumbe vyake tufanye riadha, twende mbio, tufanye biashara. Haya ndio maisha ya wanadamu, na sisi tunafanya hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hapa, tukawa na furaha na kheri na salama. Tumpelekee Mwenyezi Mungu dua letu, atusaidie tusirudi nyuma, nyuma tusirudi, mbele tuendelee mbele.
Daima. Daima.
Mwenyezi Mungu atusimamie kwa hilo. Haya, jengine la kusema, mimi sina mengi ya kusema sana, na furaha kubwa sana kwa sababu African Sports Club ni timu ambayo kubwa sana. Timu hii ina mfano mkubwa. Timu hii ina thamani katika nchi yetu kubwa sana. Hii timu ndiyo iliyofanya kazi wakati wa kutafuta uhuru wa nchi na nyingine, lakini timu mbili hizi zilikuwapo, ilikuwa African Sports Club na inaitwa Sunderland. Sunderland leo inaitwa Simba, lakini African Sports Club ndiyo timu kubwa iliyokuwa. Na ninashukuru sana kwa leo vijana wengi wanaisapoti na wanaifanyia kazi vizuri sana. Yanga leo kufika hapa ikaja na makombe manne ya hapa nchini kwetu. Hii ni fahari kubwa sana kwa Yanga. Sijui kama tunaionyesha hata dunia kwamba Yanga wamefanya mwaka huu kuchukua makombe haya yote kwa pamoja. Naona pia na wao watafurahi tu kuona mambo kama hayo, kwa sababu si rahisi mambo kama haya kutokea kwa wakati mmoja kwenye chama kimoja. Mimi nashukuru sana. Namshukuru kwanza rais, nawashukuru wajumbe wanaoshughulika na sehemu zote, nawashukuru wachezaji vijana wanafanya kazi kwa nia zao safi kabisa. Maana kama unafanya jambo huna nia safi, ufiki pahala. Mimi katika mwaka mmoja sijahudhuria katika shughuli zetu za Yanga. Mikutano imefanywa kulikuwa na sababu fulani za ugonjwa, lakini naishukuru Yanga wameniletea barua. Yanga wote walimtaka Mama Karume siku ile, na barua ninayo, na wamesema kwamba wanamtaka Mama Karume awe katika Yanga mjumbe wa kudumu kabisa, na mimi nalikubali hilo kwa nia safi na moyo mkunjufu kabisa kulipokea kwa hali na nguvu yote ile. Lakini hapo pia mimi nikagawa kasma, nikampa mzee wangu, mzee Mpuchiko, nikamwambia mwanangu, we kamata nafasi hii. Mimi nilikuwa ndo mwenyekiti, yeye akawa msaidizi. Kama kamata nafasi hii, kwa sababu pengine mimi ninakuwa sipo au vipi, lakini wewe kamata nafasi hii. Namshukuru mzee Mpuchiku sana kwamba akaichukua hii kazi na nzuri Na kaifanya. Mimi mwenyewe leo kaja kunikabidhi, nimeridhika. Asante sana. Kwa hivyo namuomba aendelee kukubali hii kazi niliyomkabidhi, aifanye kwa niaba yangu, na kuombeni na nyinyi wanachama wa Young Africans mumkubali Mzee Mpuchiku kwa yeye ndo mwenyekiti wa bodi, mimi ni mjumbe wa kudumu. Lakini kuna siku tutakaa tuzungumze. Kuna siku nyingine tena mjumbe wa kudumu atasema Mzee Mpuchiku kaa pembeni, nikae mimi mwenyekiti.
Ruksa.
Mimi wa kudumu hapa lazima nikae. Kwa hivyo atakaa pembeni, nitakaa pale kidogo. Nafahamu hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru watendaji wote, siwezi kuwataja mmoja baada mmoja. Nawashukuru wachezaji wote, nawashukuru wote wanaoshangilia, nawashukuru wote wanaojitolea kulifanya jambo hili. Kadhalika namshukuru sana kijana huyu rais wetu, asimame imara kulivusha jahazi hili mpaka tunakotaka sisi wenyewe, na tunamuona yuko tayari kulivusha. Yeye na mzee wake Mzee Mpuchika wako tayari kulivusha, kulifikisha. Maanake sasa hivi tuko karibu ya kufika, na tumefika kwa sababu tumepata makombe 4 kwa mwaka mmoja. Fahari kubwa sana. Na tungejua mapema, mimi ningejua mapema kama leo mtakuja hapa kama mlivyokuja, basi hata ngoma ningekuwapigieni. Kweli tu tungepiga ngoma hapa, tukala hapa leo, lakini sikujua hivyo. Lakini mara nyingine, kwa sababu utamu kama huu huwezi kula peke yako, ningewalika na marafiki zangu, ningewalika na majirani. Kuna Ali Karume hapa, sasa sikumwambia kwa sababu nilipata habari wanakuja watu kidogo tu. Lakini mara nyingine inshallah likitokea jambo kama hili tutaambizana mapema. China mwembe hapo, tulete watu wapige ngoma kidogo, cheze, mfurahi. Umefahamu hivyo? Huyu kachukua chupa ya soda kenda katizama mti huku saa 5, 6, 7 mmefurahi. Lakini hata hivyo nimefurahi sana kwa mmekuja na nawashukuru sana sana. Nakuja sasa katika wachezaji. Nimeonyeshwa vijana wachezaji wa mpira wazuri sana, vijana sana, lakini nawapa nasaha zangu. Ukiwa unafanya jambo la nguvu, basi usiendelee na mambo mengine ya kukusaidia nguvu. Nafikiri mtanielewa.
Tumepata.
Mmenielewa eh? Jaribuni kutumia nguvu zenu na utu na ustaarabu ili mfikishe lengo lenu mnalolitaka. Vile vile natoa nasaha zangu, wakati mnapotoka hapa kwenda katika miji ya watu, lazima mtunze heshima, mjitunze nyinyi wenyewe heshima zenu, mtunze heshima za wakubwa wenu mlokwenda nao, mtunze heshima ya nchi yenu mlokotoka. Hii nasaha yangu kubwa nakupeni vijana, vijana wadogo. Lazima muweke hadhari ya nafsi zenu na nchi yenu na mlichokiendea. Nakuombeni sana vijana, ukianza kufanya jambo lako basi usirudi nyuma, usisikilize fitna ya mtu, usisikilize maneno ya mtu, wewe songa mbele tu, nyuma kurudi kwako mwiko. Ukiamua hivyo basi utafanikisha lile unalolitaka. Na mimi naamini kwamba nyinyi mlikubali mkalifanikisha hili mpaka leo hapa mnaionyesha dunia kwamba mmechukua makombe 4 ya kwa mwaka huu. Kwa hivyo kwambieni asanteni sana vijana, muwe na nguvu zaidi Mweke heshima zaidi katika chama chetu cha Young Africans Sports Club, muiukuze, muiendeleze. Sisi tunakuwa watu wazima, wengine wenzetu wameondoka, wametuachia sisi, na sisi tutaondoka, tunakuachia nyinyi. Msilete kuzubaazubaa hapa. Hii haki yenu, haya maisha yenu, nchi yenu hii. Mnaona watu ambao wanakuja kusaidieni, wanafurahi, eh? Natoka watu huko kuja kusaidieni nchi yenu, vile lazima muwape heshima. Vile vile nashukuru wageni waliotoka nchi za mbali waliokuja kukusaidieni katika chama chetu. Tunawaambia karibuni, hapa ndo kwetu. Watuvumilie mazuri yetu, watuvumilie na mabaya yetu. Tunawaomba sana watusaidie kwa tuliowaita kuja kutusaidia. Wawe na moyo mkubwa, wawe na imani ya kutufanyia na sisi mambo yetu. Kutokana na hayo, nadhani tutakuwa tumeelewana, tutakuwa na muda mrefu wa kuzungumza kutwa. Tukikaa tutazungumza kutwa hapa. Na mimi napenda kusema. Mimi hadithi zangu kusema tu, sina mengine. Natakia kila la heri, baraka, neema, ukunjufu wa mioyo yetu, ukunjufu wa nchi yetu, nchi yetu iwe na baraka, tuondokane na hasama, tuondokane na fitina na balaa ya dunia. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atuendelee kila, tuondolee kila shari. Kutokana na hayo, nafikiri nimemaliza. Asanteni sana.